Asante, tunashukuru Mwenyezi Mungu. Mara nyingine tumepewa ruhusa ili tuweze kuwa pamoja nawe mtazamaji wetu, tujifunze pamoja neno la Mwenyezi Mungu. Lengo letu ni tuweze kupata nafasi ya kuingia katika uzima wa milele tukiwa na Baba Mungu wetu. Karibuni sana. Mimi naitwa Moses Ongoro, tukiwa na wenzangu ambao pia ningependa waweze kuwasalamia.
Hamjambo watazamaji wetu, karibu katika kipindi cha siku ya leo, na pia tungewaambia wenzetu wa Tanzania poleni kwa kumpoteza mpendwa rais wenu. Tuko pamoja kwa kilio, hasa mwalimu wangu mwenzangu Eliza, pole kwa kumpoteza mjomba wako Pombe Magufuli. Asante.
Pole sana mwalimu Elisa.
Asante, na shukuru kwa ajili ya hizo pole. Na ningependa kuwasalimu asubuhi ya leo. Hamjambo na karibuni katika kipindi hiki tujifunze pamoja. Mimi ni Elizabeth Ndeheri, karibu.
Mimi nami nikukaribisha rafiki mpendwa, karibu katika mafunzo haya. Jina ni Mwalimu Wafula wa Siaya, na tuombe. Baba uishiye juu mbinguni, tunakushukuru kwa ajili ya nafasi hii ya kipekee umeweza kutupatia. Bwana, tunakualika uweze kuwa mwalimu mkuu katika mafunzo haya. Sisi uweze kututumia kama vyombo vya kupitisha haya mafunzo, na tunaomba Bwana yasipite bure kwa watazamaji wetu. Hebu yaweze kuwa baraka kwetu na hata kwao pia. Ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi nimeomba.
Amen.
Amen.
Asante. Kwa hivyo tuko tayari tuweze kusonga mbele katika kipindi hiki cha Biblia Husema ambao tunakuwa nayo kila Sabato, na tumekuwa na vipindi nyingi. Kwa sasa tuko bado tunaendelea na kipindi cha unabii ama siri kuu katika Biblia. Na tumeona ya kwamba mafundisho haya ya unabii lazima tutegemee mwalimu mkuu ambao ni Yesu Kristo. Na alisema ya kwamba nitawatumia Roho Mtakatifu ambao atawaongoza, atawafundisha kila kitu. Kwa hivyo sisi tunategemea uongozi wa Roho Mtakatifu kama mwalimu mkuu, na wewe pia tunakuombea uzidi kumtegemea huyo Roho Mtakatifu akufundishe, kwa sababu mwanadamu akikufundisha itakuwa ni tatizo, lakini Roho Mtakatifu akikufundisha mambo iko shwari. Kwa hivyo Sabato iliyopita tulikuwa tunaendelea na kitabu cha Danieli 7 kuanzia 25 pale. Tunapoendelea, ni kwa nini tusome mafundisho hayo? Kwa nini tusome mafundisho kitabu cha Danieli? Kwa nini tusome mafundisho ya ufalme? Kuna kitu, swali moja wanafunzi wa Yesu wakamuuliza katika kitabu cha Mathayo 24 tunaposoma aya 3.
Mwalimu, nitakusomea Mathayo 24 mstari wa 3, nitateremka mpaka wa 4.
Yes.
Yesu, wanafunzi wake walikuwa wamekaa na Yesu. 3 anasema, hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mzeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie mambo haya yatakuwa lini? Nayo ni nini dalili ya kuja kwako na mwisho na ya mwisho wa dunia?
Swali mwalimu, unapoendelea kusoma swali, Yesu akaulizwa swali, dalili za mwisho wa dunia ni ipi?
Ndio. Ndio.
Wanafunzi wa Yesu wakamuuliza hivyo, na sisi pia tunauliza. Sasa akaanza kuambia mambo ambayo inahusiana na mwisho wa dunia. Kitu cha kwanza ambao akamwambia itahusika na mwisho wa dunia ni ipi? Mstari wa 4 na 5.
Anasema, Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema, mimi ni Kristo, nao watawadanganya wengi.
Asante. Yesu akaunganisha mambo ya mwisho wa dunia na uongo na kudanganywa. Ni kumaanisha dini nyingi zitatokea wakati huo, siku za mwisho. Pia mambo ya mafundisho ya uongo zitatokea. Hiyo Yesu akaunganisha na mwisho wa dunia. Tena akaunganisha nini tena na mwisho wa dunia? Mstari wa 14 na 10.
Mstari wa 14 anasema tena, habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote, kwa kuwa ushuhuda kwa mataifa yote, Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja.
Tena akaunganisha mwisho ya dunia na habari ya ufalme ambao tunasoma katika kitabu cha Danieli.
15. Ndio. 15 anasema, basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu lile lililonenwa na nabii Danieli limesimama katika patakatifu, asomaye na afahamu.
Tena akaunganisha mambo ya siku za mwisho na kitabu cha Danieli, mstari wa 20.
Mstari wa 20 anasema, ombeni ili kukimbia kwenu kusiwe wakati wa baridi wala siku ya Sabato.
Sasa kwa nini Yesu alipouliza swali mambo ya siku za mwisho, tena anakuja analeta mambo ya uongo inaingia pale, mambo ya kitabu cha Danieli inaingia pale, mafundisho ya ufalme inaingia pale, tena analeta mambo ya Sabato inaingia pale. Nani aliyemuuliza habari ya Sabato? Seventh Day gani alikuja akamuuliza Yesu mambo ya Sabato iko namna gani? Sisi hatukuwa pale na wengine hawakuwa pale. Hata wanafunzi hawakumuuliza habari ya Sabato, lakini yeye mwenyewe akajitokea tu. Kumbuka siku ya Sabato, mtu waombeni sana mtu kukimbia kwenu isiwe ni siku ya Sabato. Sasa tunakuja hapa tunaangalia kwa nini Yesu analeta mambo ya mwisho wa dunia, anaunganisha, analeta na mambo ya Sabato anaingiza pale, mambo ya uongo, mafundisho ya uongo anaingiza pale, manabii wa uongo anaingiza pale, tena anaunganisha mambo ya ufalme, mafundisho ya Danieli. Kwa hivyo leo hivi tunataka tuangalie pamoja na wenzangu tuone, tuchambue hii mambo ambayo Yesu ametokea nayo ambao hakuna mwenye alimuuliza habari ya Sabato inaingia na namna gani na kitabu cha Danieli 7:25, mahali ambao tulikuwa tunajifunza kuanzia last week. Kwa hivyo walimu, ningependa tuweze kurudi kuingia pale tuanze kuchambua hii mambo ambayo Yesu ametokea naye inaingia na namna gani na uongo na mabadiliko inaingia na namna gani.
7:25 Danieli inasema hivi: naye atanena maneno kinyume chake aliye juu, naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu, naye ataazimu kubadili majira na sheria, nao watatiwa mikononi mwake kwa wakati na nyakati mbili na nusu wakati.
Yes. Mwalimu Elisa, tulianza Sabato iliyopita tukiangalia atanena kinyume chake aliye juu na ataleta maamri ambayo ni tofauti na ile ya Mwenyezi Mungu.
Yeah. Aliye juu. Ndio.
Na tukaanza na amri zingine. Tukasema kuna amri moja ambayo tutabakisha. Kwa ufupi tu tuingize pale vile tulianzia Sabato iliyopita, alafu tuangalie hii ya tatu, hii ambayo imechipuka leo hivi.
Asante. Mtazamaji wetu, najua uko nasi na unaelewa mambo ambayo tunaendelea nayo kujifunza. Tunaona ya kwamba aliazimu kubadili majira na sheria. Hii ilikuwa ni ufalme ule wa nne ambao ulianguka. Tulisema na wewe, tukasoma na wewe katika maandiko, ulikuwa ufalme wa nne ambao ulikuwa wa Kirumi. Na ulipoanguka ukaachia mamlaka kanisa. Kanisa likaja na vita juu ya watu wa Mungu na Mungu mwenyewe. Tukaangalia na wewe ya kwamba hiyo ilifananishwa na pembe ndogo iliyokuwa na macho na kanwa, pua na masikio hakuna, kwa sababu haikuwa ni ya kusikiza neno la Mungu. Kwa hivyo tunaona ya kwamba mawazo yake akaleta maneno yake kichwani mwake aliyowaza yeye mwenyewe. Tulisoma Wafalme wa Kwanza 12, 26, 28, 31 mpaka 33. Kuna mfalme pia alifanya mambo yake na akatengenezea watu masanamu. Kwa hivyo hiyo ilikuwa ibada ambayo Mungu alikuwa ameikataa. Alisema tusifanye mfano wa hao ambao Mungu ameweza kuwakataa, ama tusiige mfano ya watu ambao wanafanya mambo ya sanamu. Tulisoma Kumbukumbu la Torati 12, 29 mpaka 31. Tukaja Warumi 15. Tukasema habari ya Warumi imehubiriwa duniani kote, imani yao imehubiriwa duniani kote. Na Paulo akawaambia Anataka kuwahubiria Injili ambayo itawaweka huru, itawaletea amani na kumjua Mungu na kufanya mapenzi yake. Hiyo tulisoma Warumi 15:1.
1:15.
Tulisoma 1:15 tukaenda mpaka 26. Sasa leo tunaangalia tuliona ile majira yalibadilishwa kwamba saa inaanza saa jioni, siku inaanza jioni, naye ufalme huu ambao ulianguka ukapea kanisa, kanisa likaazimu kubadili majira na sheria. Kwa hivyo majira yale ambayo Mungu aliweka alibadilisha. Naanza saa 6 usiku ndio siku inaanza. Saa we mwenyewe hata kama yako iko pale ukutani unaweza iangalia umeiseti aje. Saa 1 inaelekeza mshale wake wapi? Saa 2 inaelekeza mshale wake wapi? Kwa hivyo utagundua tu hivyo ndivyo walivyobadilisha na wakailetea dunia nzima. Sasa leo tunataka kuangalia sheria zilibadilishwa vipi. Ndio tuanze Mathayo 15 mstari wa kwanza, wa 3, wa 4 na wa 5, tuweze kuona hizi sheria zilibadilishwa kwa njia gani. Majira alibadilisha kwa njia hiyo, hata miezi anasoma vingine, na dunia nzima imeweza kukubaliana nayo na hayo maagizo yake. Sijui nani amefika pale tuweze kusoma.
Mathayo 15 1 hadi inasema hivi: Ndipo Mafarisayo na waandishi toka Yerusalemu walipomwendea Yesu wakisema, mbona wanafunzi wako huyahalifu mapokeo ya wazee?
15 Mstari wa kwanza.
Kwa maana hawanawi mikono walapo chakula. Akajibu akawaambia, mbona ninyi nanyi huihalifu amri ya Mungu kwa ajili ya mapokeo yenu? 4. Kwa kuwa Mungu alisema, muheshimu baba yako na mama yako, na amtukanaye baba yake au mama yake kufa na afe.
Asante. Kwa hivyo
Alafu malizia hiyo mstari wa 5.
ya 5.
5. Bali ninyi husema, atakaye
Aha. Sawa, tuacha nyinyi husema.
Kwa hivyo tunaona Mungu anasema na huu utawala wa kidini nao unasema kupitia kiongozi. Mungu anasema usihalifu sheria yake, na yeye anasema tutabadilisha majira na sheria. Kwa hivyo tunataka kuangalia sasa hizi sheria zikoaje mwalimu. Kwa hivyo tunaona hapa kuna mashindano kati ya Mungu na utawala huu wa kikanisa ambao tulisoma na wewe tukapata ni ukanisa ambalo ni la Kirumi, ambalo lina desturi za Wababiloni, za Wagriki, za Wamedi na Waajemi. Waliiga ndani na wakatoa kabisa mpango wa Mungu na maagizo yake na sheria zake. Sasa hizi sheria Mungu anasema nyinyi, Mungu anasema msihalifu sheria, na yeye anasema ya kwamba sisi tunasema mbona mnahalifu mapokeo ya wazazi. Kwa hivyo tunaona desturi iko katika utawala wa kikanisa, na mambo hayo mawili yanapingana. Kaa macho na tusome na wewe jinsi gani.
Asante Mwalimu Daudi.
Asante mwalimu.
Hapa naona Mwalimu Elisa ametusomea hapo Mathayo 15. Yesu anasema, Mungu anasema, na tena nyinyi mnasema.
Nyinyi mnasema.
Na katika Danieli 7 tunaona hii pembe ndogo ambao ni ufalme wa mwisho, atakapokuja na uongo anasema alisema kinyume chake aliye juu.
Alisema kinyume chake aliye juu.
Mungu anasema hivi na yeye anasema hivi.
Ndio. Yeye alisema hivi.
Sasa Mungu alisemaje?
Mwalimu, Mungu naye alisema katika kitabu cha Kutoka 20 mstari wa kwanza, utakisomea mpaka 17, lakini nitasoma tu aya ya kwanza. Anasema hivi: Mungu akanena na Musa maneno haya akawaambia. Mungu anasema, sio sasa mtu anayesema. Lakini hawa, Mwalimu Eliza aliposema, alipokuwa anasoma ya Mathayo, hao wanadamu wanasema. Kwa hivyo ni mambo mawili.
Na pia sasa tunapata Mungu anasema hapo, na ufalme huu wa Kirumi pia anasema.
Mungu anasema hapa, wa Kirumi anasema.
Aha.
Kwa hivyo haya ni mojawapo ya machukizo yaliyo makuu, mwalimu, ambayo mwanadamu anaposema amekuja na mbinu na mitindo yake ya kubadilisha yale ambayo Mungu anasema. Kwa hivyo katika kitabu cha Mambo ya Walawi Mambo ya Walawi 18:26, mwalimu, nitasoma niseme maneno machache kisha tuendelee mbele.
Yes.
Walawi 18. Naam, nimefika.
Walawi 18.
26 anasema, kwa hiyo mtashishika amri zangu na hukumu zangu, wala msifanye machukizo mojawapo ya ile ya aliyemsalia wala mgeni aketie kati yenu. Unaona mwalimu, Mungu anajaribu kutuonya sisi na watu wote kwamba tushike amri ili isiwe ni machukizo. Kwa hivyo unapokosa kushika amri ya Mwenyezi Mungu, jinsi ufalme wa Kirumi unapokuja ili kuweza kubadilisha amri za Mungu ni machukizo. Kwa hivyo inaleta machukizo, nayo inaitwa kwa jina nyingine najisi. Mwalimu, nitateremka kidogo.
30.
30. Yes. 30 inasema mwalimu, kwa ajili ya hayo yashikeni mausia yangu, ili kwamba msifanye kabisa desturi hizi si chukizazo mojawapo zilizotangulia kufanywa mbele zenu, wala msijitie unajisi katika mambo hayo. Mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Unaona, Mungu anatuletea tutoke katika desturi. Inaitwa kwa Kiingereza customs.
Customs, yeah.
Desturi ama mila zile ambazo zimewekwa na wanadamu, viongozi wa dini, Warumi ambao walikuja wakaweka. Mungu anajaribu kutupatia sisi ya kwamba tuweze kuacha, tutoke, ili tusije tukajiingiza katika machukizo ambaye ni desturi ya wanadamu.
Asante. Na hapo ndio sasa Mungu anasema katika hiyo mstari wa 30 ya kwamba mambo ambayo tulipata kama watu wanaendelea nazo, zile desturi, mafundisho ya kidini ambao tulipata zinaendelea. Na Mungu anasema usifuate hizo ambao ulipata watu wanaendelea nayo, fuata amri za Mungu. Mwalimu wa Siaya, hapa tumeona sasa Mungu anasema amri katika ile amri ya amri 10 ambayo tumepata katika kitabu cha Kutoka, ambao ningependa tusome pale.
Naam.
Tunaona Mungu amesema, lakini hii ufalme wa mwisho wa Kirumi pia amesema. Sasa Sabato uliopita tuliona Mungu alisema usitengeneze sanamu ya kitu chochote na usiabudu. Tena huyu mfalme anakuja, ufalme wa mwisho huyu anakuja anasema tengeneza sanamu na uabudu, uweke ndani ya kanisa. Na tukapata Biblia inauliza kuna uhusiano gani kati ya ibada ya sanamu na hekalu la Mungu?
Ibada.
Haina uhusiano, lakini yeye akaleta. Tena Sabato iliyopita tukapata anasema usilitaje jina la Bwana Mungu wako bure. Mungu peke yake ni Yesu akasema anaitwa Baba Mtakatifu. Na tena Mungu anaitwa Reverend. Lakini ufalme wa kimwisho akaja akabadilisha. Mungu anasema hivi na yeye pia akasema hivi. So hii amri ya 4 ambayo tulipata Yesu anasema ombeni sana kukimbia kwenu isiwe siku ya Sabato. Mungu alisema nini? Na huyu tuone pia mfalme alisema nini?
Asante. Pengine mtazamaji mpenda nikwambie hapa tuko katika kile kitabu cha Danieli 7:25. Na kumbuka ya kwamba ni vita vita kati ya serikali ya Mungu na serikali ya binadamu ambaye tulipata ni utawala wa Kirumi. Sasa Mungu anasema nini? Kumbuka tuliposomea katika kitabu cha Mathayo 15 tulipata kwamba wale Mafarisayo kila mara walikuwa wakipingana na Yesu. Kwa sababu gani? Waliganda katika mafunzo, waliganda katika mapokeo ambao walipokea kutoka kwa binadamu. Lakini Yesu naye alikaa katika mafunzo ambayo alikuja nayo kutoka mbinguni kwa Baba. Sasa tuone katika kitabu cha Kutoka 20. Mafarisayo wanasema walipokea na ndiposa wanafuata mapokeo, wanafuata mafunzo ya mapokeo ambayo walipokea kutoka kwa wazee wao. Naye Mungu anasema nini? Katika kitabu cha Kutoka 20:1 anasema,
Kuanzia 8.
Wacha tuone, haya ni Mungu mwenyewe ndiye anasema. Anasema Mungu akanena maneno haya yote akasema.
Yes, okay.
Kwa hivyo msikilizaji, mtazamaji, unaona ya kwamba Mungu naye alisema. Mafarisayo nao wanasema walipokea yale waliosema kutoka kwa wazee wao. Sasa tukija katika amri ya 4 inasema ikumbuke siku ya Sabato uitakase.
Mungu anaposema ikumbuke, hilo ni agizo, yani hataki ufanye siku nyingine iwe kumbusho kwako. Ametaja siku moja, siku ya Sabato. Anasema ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Anaendelea, siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala mnyama wako wa kufuga wala mgeni aliye ndani ya malango yako.
Asante mwalimu.
Ndio.
Tumeona hapo tumesikia Mungu alisema katika amri ya 4, kumbuke siku ya Sabato uitakase. Na pia tumepata wanadamu wanasema hivi. Ufalme wa mwisho wa Kirumi wakasema. Sasa mwalimu, kuna vile wanadamu pia wanaweza kusema kuhusu hii siku kuu ya Mungu, siku ya Sabato. Mungu amesema siku ya Sabato ni siku ya saba. Na tena pia kuna wanadamu pia wanaweza sema na kuweka yao.
Kitabu cha Ezekieli.
Ama mwalimu, unapoendelea ama kabla hujaingia kwa Ezekieli, tunaweza angalia katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza 12 tuone kama kuna uwezekano wa wanadamu pia kusema vile Mungu amesema ameweka siku yake, na pia wanadamu pia wanaweza kusema na kuweka siku yao.
Ndio.
Wanaweza.
Nitawasomea Wafalme wa Kwanza 12 aya yake ni 26.
Yes.
Inasema hivi: Yeroboamu akasema moyoni mwake, basi ufalme utairudia nyumba ya Daudi. 27. Kama watu hawa wakipanda kwenda kutoa dhabihu katika nyumba ya Bwana huko Yerusalemu, ndipo mioyo ya watu hawa itamrudia bwana wao, yani Rehoboamu mfalme wa Yuda, na wataniua mimi na kumrudia Rehoboamu mfalme wa Yuda.
Maybe kabla kufikia pale, mwalimu Eliza, tunaona kuna mambo ya ufalme hapo na kuna wasiwasi laingia pale.
Naam, mwalimu. Kubwa.
Shida iko wapi?
Tunaona ya kwamba huyu mfalme aliwaza moyoni mwake. Akasema hawa wataenda kumrudia Mungu ama mfalme wao wa zamani. Akatengeneza sanamu ya ndama, ng'ombe. Na anaambia watu, bwana wamesoma, ati huyu ndio Mungu wenu, mtamwabudu huyu. Akaweka sikukuu yake inayofanana na ya Mungu, lakini sio. Tumesikia Biblia ikisema. Kwa hivyo tunaona ya kwamba ufalme huu wa pembe ndogo ama utawala wa Kirumi ambao ulianguka ukaachia kanisa, kanisa likawa na mamlaka ya kujitwalia na kuhalifu sheria za Mungu, kwa sababu katika Danieli 7:25
Mwalimu, umetaja jambo fulani pale ya kwamba akaweka siku yake hiyo katika mstari, hebu soma mstari wa 28.
mwalimu.
28 anasema, kwa hiyo mfalme akafanya shauri, akafanyiza ng'ombe wawili wa dhahabu, akawaambia watu, ni vigumu kwenu kupanda kwenda Yerusalemu. Tazama, hii ndiyo miungu.
31, 31.
Tena akafanya nyumba za fahali pa juu, akafanya na watu wote, watu wasio wa wana wa Lawi, kuwa makuhani.
Aya.
Endelea 32.
Yeroboamu akaamuru kushika siku kuu katika mwezi wa 8, siku ya 15 ya mwezi, mfano wa siku kuu, mfano wa siku kuu iliyowekwa katika Yuda.
Mfano
Akapanda juu ili kuwa
32, 33.
33. Akatoa dhabihu juu ya ile madhabahu aliyoifanya katika Betheli siku ya 15 ya mwezi wa 8, mwezi aliowaza moyoni mwake mwenyewe.
Mwalimu, hapo ndio niko nayo na haja.
Hiyo ndo ni
Siku ameweka mfano wa siku ya Mungu.
mfano wa siku ya Mungu
Tena siku ambayo yeye mwenyewe
amewaza moyoni mwake.
Ndio.
Sasa mtazamaji wetu, tunasema hivi, siku ambayo iliwazwa na hii pembe ndogo ama ufalme wa dini ya Kirumi ni siku badala ya Sabato ambayo Mungu alisema Ikumbuke siku ya Sabato. Tumeona Mungu anasema na yeye anasema. Kwa hivyo yeye akasema shika kitakatifu siku ya Bwana, yani Jumapili. Katika mitandao yote ukiangalia, hata katika YouTube watu wamejaribu kutumatuma. Imetangazwa ya kwamba watu wanapata shida nyingi na magonjwa mengi kwa sababu wamekataa kuitunza siku ya Jumapili ambayo ni Sabato kwake. Haya mambo si mageni, najua hata watu wa media wanajua na wameshuhudia. Sasa hayo ndio tunaosema ya kwamba neno la Mungu ni ukweli na limehakikishwa, ni ngao yao wanaoamini, wanaomcha Mungu. Sasa yeye anafikiria, anaweka na anasema, na Mungu anasema ikumbuke siku ya Sabato itakase. Yeye naye anafikiria yake, anasema vile ambavyo imekuwa tangu zamani kwa wafalme ambao wamenajisi neno la Mungu na kuhalifu maagizo yake na kuweka yao wanaoyafikiria wao wenyewe na kuwaambia watu wafanye. Na uzuri, mi huwa nasema kweli ni bahati mbaya ya kwamba watu wengi hatukubaliani kusoma na tuamue tuseme hapana, huu ni uongo na huu ni ukweli. Watu wengi duniani tunafuata uongo kuliko ukweli.
Asante.
Yesu mwenyewe akiwa mwalimu, tuliposoma pale katika Mathayo 15, Mafarisayo walikuwa viongozi wa dini, lakini wanaenda kumuuliza Yesu. Wanamuuliza Yesu ambaye yuko yeye mwenyewe yuko, na wanaenda kubishana naye. Mbona?
Asante.
Mbona? Kwa hivyo mwalimu, ni hatari sana kubishana na Mungu na kufuata mawazo ya mtu. Kwa maana hayatatusaidia.
Asante.
Asante.
Thank you. Naona Mwalimu Daudi anapoleta jambo fulani hapa, tunaona ya kwamba Yesu anaongea, anasema katika Mathayo 24 ya kwamba siku ya mwisho ombeni sana Sabato, mateso inakuja kwa ajili ya Sabato. Na tena tumeona ya kwamba pembe kubwa ama ufalme wa mwisho wa Kirumi, Biblia inasema kwamba ananena kinyume chake aliye juu. Mungu alisema kumbuka siku ya Sabato, hawa wakasema kumbuka siku ya Jumapili. Na Yesu anasema kuna abomination, machukizo. Kwa nini? Machukizo gani ambao zinapingana na hii mambo ya Sabato katika Ezekieli 8:16, mwalimu?
Mwalimu, kabla nifike kwa Ezekieli.
Yes.
Tulipokuwa tunasoma kitabu cha Danieli, tumeona ya kwamba ataazimu kubadili sheria za Mungu.
Yes.
Na je, sheria za Mungu ziko za namna gani? Ukisoma Zaburi 119 142, anasema amri za Mungu ni za milele, haziwezi kubadilishwa.
Ni za milele, kubadilika.
Lakini huyu amekuja na kuweka mambo mengine tofauti na yale ambayo Mungu ameweka. Ameiweka kuibadili kwa namna gani? Kwa jinsi hii, Ezekieli 8 mstari, mwalimu nitaanzia 14 ndio uhondo uiteremke vizuri. Anasema ndipo akanileta mpaka mlango wa kuingilia katika nyumba ya Bwana ulioelekea upande wa kaskazini, na tazama wanawake wameketi wakimlilia Tamuzi. Akaniambia, 15, mwanadamu, umeyaona haya? Utaona tena machukizo makubwa kuliko haya. Akanileta mpaka ua wa ndani wa nyumba ya Bwana, na tazama mlangoni pa hekalu la Bwana, katika nyumba na kati ya nyumba ya ukumbi na madhabahu, walikuwako watu kama 25 wamelipa kisoko hekalu la Bwana, na nyuso zao zimeelekea upande wa mashariki, nao wanaliabudu jua kwa kuelekea upande wa mashariki. Mwalimu, chukizo ambalo limetendeka ni kwamba wameibadili amri za Mungu, jinsi mwalimu wa Siaya alipotusomea Kutoka 20 mstari wa 8, ambaye ibada inafanyika siku ya Sabato. So wameibadilisha kuiweka katika siku ambaye ni ya kuabudu jua, ambaye inaitwa Sunday, ambaye pia ni siku ya kwanza ya Mungu kulingana na itinerary ya Mwenyezi Mungu. So wanaanza kuiabudu siku ya Jumapili kama siku ya ibada. Wamefanya machukizo makubwa kuiwacha amri za Mungu na kuielekea machukizo makubwa kuiabudu siku ya kwanza ya juma. Mwalimu.
Asante. Mwalimu
Pengine niongeze jambo hapo. Mtazamaji, Ngali na kurudisha katika kitabu cha Danieli 7. Kumbuka tunaangalia yale maneno yaliyonenwa katika aya hiyo kwamba atabadili sheria, majira na nyakati. Sasa mojawapo ya sheria ambayo alibadili ni sheria ya 4. Tayari mwalimu mwenzangu Nyongesa amesema ilibadilishwa ikawa siku ya Jumapili. Na tayari mwalimu Nyongesa tena ametupatia aya inayozungumzia sheria za Mungu kwamba zitadumu milele na milele. Na tena sheria za Mungu ukisoma katika hicho kitabu cha Zaburi 111 aya 7 na 8 inakwambia sheria za Mungu ni haki. Lakini sasa sikiza sasa. Katika Mambo ya Walawi 23 Mungu mwenyewe anasema hivi. Kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, sauti ya Mungu, nena na wana wa Israeli na kuambia, sikukuu za Bwana ambayo Sabato ni moja yao, ambazo mtazipigia mbiu kuwa ni makusanyiko matakatifu. Hizi ni sikukuu zangu. Ni sikukuu zangu. Sabato ikiwepo hapo ndani. Alafu 3 anasema mtafanya kazi siku 6, lakini siku ya 7 ni Sabato ya kustarehe kabisa, kusanyiko takatifu. Msifanye kazi ya namna yoyote. Ni Sabato kwa Bwana katika makao yenu yote.
Nao mwalimu, hapo tunaona Mungu anasema sikukuu zangu, sabato zangu.
Ndio.
Je, kuna uwezekano ya kwamba kuna sabato ya mwanadamu, sabato yetu? Kwa sababu Mungu anasema zangu, na mwanadamu pia anasema ako na yake, anasema kinyume cha aliye juu. Mungu anasema niko na sabato yangu, na yule pia anasema ako na yake. Mwalimu Eliza.
Mwalimu, hata sikukuu. Hata sikukuu anasema zangu, sikukuu zangu ziko. Ngoja usikie Hosea 2:11. Tena nitaikomesha furaha yake yote na sikukuu zake na siku zake za mwandamo wa mwezi na sabato zake na makusanyiko yake yote yaliyoamuriwa. Bwana anasema atayakomesha. Anasema hiyo ndio sabato yake.
Yake sasa.
Haya, angalia mstari wa 13. Nami nitawaadhibu kwa sababu ya siku za Mabaali, siku za masanamu. Alafu anasema ya kwamba nitawaadhibu kwa sababu ya siku za Mabaali aliyowafukizia uvumba. Wanafukiza uvumba katika madhabahu kwa ajili ya hayo masanamu. Hapo alipojipamba kwa pete masikioni mwake na kwa vito, asema Bwana. Wakati ambapo unajipamba na kuenda pale mbele kwa masanamu kuabudu, kufukiza uvumba, kufanya sikukuu zako na sabato zako ulizofikiria mwenyewe, hizo Bwana amesema atazikomesha na atawaadhibu wote wanaofuata ibada kama hiyo.
Asante mwalimu. Mtazamaji, unaona hapo Biblia inaposema, Mungu anaposema ako na sabato zake ambao ni siku ya saba, ambao ni inakuja siku ya Jumamosi vile tulikuwa tumeangalia katika maandiko. Na pia hiyo mfalme katika Zaburi Danieli 7:25 pia anasema, anaongea kinyume chake aliye juu. Mungu anapoweka siku yake ya saba, yeye anaweka siku yake ya jua, ya kuabudu jua. Na sasa Biblia Hosea amesema hiyo ni siku ya Baali, siku ya kuabudu jua. Na sasa katika mahali tulikuwa tumesoma katika ile mambo ya Walawi 18:30, Mungu anasema ukipata zile masikukuu zilizowekwa na madesturi zilizowekwa na wale walio mbele yako, wewe ulikuja ukapata ziliwekwa. Mungu anasema usiende, usifuate hayo, wewe fuata amri zake, kwa sababu kuna watu waliweka siku kuu kama hizi ya Jumapili, mambo tarehe 25, mambo mengi watu wameweka, na iliwekwa na ufalme wa mwisho wa Kirumi. Sasa hapo Mungu anasema usifuate mambo ya hayo. So hapo ndio mwalimu tunaona ya kwamba tunapoendelea kumalizia, tumeona Yesu anapoonya, anaposema omba siku hii isikufuate, kwa sababu kuna kilio inakuja, which means ufalme wa mwisho imeleta siku yake kuu, siku ya Baali, ambayo ni sabato yake ya mwanadamu, na tena inagongana na sabato ya Mungu.
Ndio, ndio.
Sasa italeta mateso.
Mateso makuu.
Kwa hivyo tunasema tu ya kwamba mtazamaji wetu, historia itajirudia kama walivyotangulia miaka ya zama za giza zile ama Dark Ages, waliua watu wengi sana kwa ufalme huu, kwa wale ambao walikuwa na mcha Mungu. Tena historia itajirudia. Na tunaposema maneno haya, tumejitoa muhanga kwa ajili yenu ndugu zetu, muweze kuelewa mambo haya yaliyojificha. Kwa wale ambao watakubali, basi wafuate yale ambao Mungu amesema na watabarikiwa. Lakini kwa wale ambao hawatakubali, tunasoma Ufunuo 22:18 hadi 21. Nasema hivi: namshuhudia kila mtu ayasikiaye maneno ya unabii wa kitabu hiki. Mtu yeyote akiyaongeza, Mungu atamuongezea hayo mapigo yaliyoandikwa katika kitabu hiki. Na mtu yeyote akiondoa lolote katika maneno ya unabii wa kitabu hiki, Mungu atamuondolea sehemu yake katika ule mti wa uzima na katika ule mji mtakatifu ambao habari zake zimeandikwa katika kitabu hiki. Yeye mwenye kuyashuhudia haya asema, naam, naja upesi. Amina, na uje Bwana Yesu. Neema ya Bwana Yesu na iwe pamoja nanyi nyote. Amina.
Amen. Kwa hivyo mwalimu, kwa sekendi.
Kwa mtazamaji mpendwa, mimi ningependa tu kukuuliza swali. Kitabu kitakatifu cha Mungu kimedhihirisha dhahiri kwamba amri ya 4 ambayo inazungumzia siku kuu ambayo ni Sabato ya Bwana. Sasa wewe unapojiwekea siku yako, ningependa tu jiulize, hiyo siku ni ya nani na imetoka wapi? Mimi najivunia Sabato kwa sababu nimeipata katika kitabu kitakatifu ambacho ni Biblia, na imenielekeza kwamba siku ya Sabato ni siku ya saba.
Asante mwalimu David kwa sekendi.
Mwalimu, katika Biblia hakuna mahali popote siku ya kwanza ya juma ikaitwa siku ya Bwana. Hiyo inadhihirika katika kitabu cha Kutoka, Ufunuo 1:10 ya kwamba siku ya nalikuwa katika roho siku ya Bwana, ambapo katika kitabu cha Kutoka 20:10 anasema siku ya Bwana ni Sabato ya Bwana. So mwalimu, watazamaji wetu, ningependa kusema ya hivi ya kwamba angalia vizuri ufalme huu wa Kirumi jinsi umeleta machukizo na mabadiliko, kubadilisha wanadamu waweze kumwangalia yeye. Katika mavazi yake amebadilisha. Katika siku ya Sabato ameibadilisha. Katika ibada ya kuabudu masanamu ameibadilisha. Kwa hivyo vitu nyingi ambazo amezitenda kwa ajili ya wanadamu wafuate na wapoteze uzima wa milele.
Asante.
Asante.
Tunapofungia na turudie tena ile Mathayo 24 aya 4 na 5. Alafu tunapoangalia pale mtazamaji mwenzetu, tuliangalia Mathayo Danieli 7:25 anasema aliongea kinyume cha aliye juu. Na tumepata aliye juu ambao ni Mungu alisema nini? Tumepata katika kitabu cha Kutoka 20 kuanzia aya ya kwanza mpaka 17 anasema Mungu akasema maneno haya yote. Alafu yule mfalme, ufalme pia anapokuja akaja akasema kinyume cha hizo amri. Sabato iliyopita tukapata amri ya pili anasema usiabudu sanamu na pia usitengeneze mfano wa kitu chochote ambao Mungu ametengeneza. Na tumepata katika amri ya 4 ametengeneza mfano wa siku wa Bwana. Vile ilisema tulisoma katika kitabu cha Mfalme wa Kwanza 12 aya ya 27, 26 mpaka 32.
26.
Siku ambao aliwasa moyoni mwake. Na hiyo siku ni mfano wa siku ya Bwana. So wengi wametengeneza siku ya Jumapili na ambayo imekuwa ni mfano wa siku ya Sabato ya Bwana. Na sasa wanapoabudu wanaabudu jua kwa njia lingine, na hiyo ni chukizo mbele za Bwana. Kwa nini watu wanafuata mambo hayo? Yesu anasema nini katika hiyo kitabu?
Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye. 5, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi.
Mstari wa 9.
9, wakati huo watawasaliti ninyi mpate 11 inasema, na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi.
11, 11. Wengi. Mtazamaji, Kwa nini tunasoma mambo hayo? Yesu alisema ya kwamba tuchunge sana siku za mwisho, ni ambao ni wakati huu, ambao inaunganishwa na kitabu cha Danieli, ambao inaunganishwa na ufalme wa Kirumi, ambao inaunganishwa na walimu wa uongo. Yesu anasema chunga sana mtu asikudanganya kuja kufundishe mambo ambayo ni kinyume cha amri za Mungu. Mungu akisema jambo fulani katika amri zake, basi mtu asije akasema ati siku yoyote, siku ni siku. Hiyo ni yake. Katika Hosea 2:11 tumepata ya kwamba Mungu atakomesha siku. Kama ni sabato yako umetengeneza, anasema sabato yetu ambayo ya wanadamu ataikomesha, lakini yake itabaki milele na milele. So tunaendelea, siku ambazo zitafuata tutawapatia pia time ya mzuri ya kuuliza maswali kuhusu hizo Danieli 7:25, mahali ambao ufalme wa mwisho wa Kirumi itakuja kubadilisha sheria za Mungu. Na tumesoma hizo amri ya kwanza 4 ambayo inasema upende Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote. Hiyo ni amri ya 4 ndio tumegusa. Hizo zingine 6 hatujagusa. Kwa hivyo Mungu aweze kukujalia uzidi kusoma, tusome pamoja nanyi, na hiyo itakusaidia. Na usikubali mtu yeyote akudanganye, hata kama ni nabii anaita jina la Yesu, bora tu aseme ukweli katika Biblia. Kwa hivyo tutafungia pale. Kama kuna swali tume kwa 0722 488 993, ama ile namba ambayo iko katika runinga pia utatumia. Mungu aweze kubariki. Mwalimu.
Tuombe. Baba Mtakatifu, tunakurudishia wingi wa shukrani. Umekuwa pamoja nasi tangu tulipoanza hadi tumefikia tamati. Bwana, tunaomba hebu yale yote ambayo tumeweza kuyafunza yasionekane kuwa yametoka kwetu, bali yametoka kwako. La msingi Bwana, tunaomba hebu yapate nafasi katika mioyo yetu na hata kwa wasikilizaji, watazamaji wetu wapendwa, iweze kuwaleta karibu nawe, na upendo wako Bwana utubidishe kuifanya hii kazi yako. Mapenzi yako yaweze kutimika jinsi unavyoona ni vyema, na ni kupitia kwa jina la mwanao Yesu Kristo aliye Mwokozi wetu.
Amen.
Amen.